Karibu sana kwenye kipindi chako cha HADITHI TIME kutoka Exodus TV Tanzania. Leo hadithi yetu inazungumzia vitu ambavyo visivyofikirika. Kuna vitu huwa havifikiriki, lakini mtu analazimisha kuvifikiria ama kuviwaza. Sehemu moja panaitwa Mbezi kwa Makabe, ndio hili tukio limeweza kutokea. Pale Mbezi kwa Makabe, kitu ambacho kiliweza kujitokeza kwenye ile stendi ya daladala kwa pembeni hapa, kuna wamama huwa wanauzauza bamia, miyogo na vitu wakaza wakaza vya kwa ajili ya watu wa mahitaji ya nyumbani, hasa kwenye kuungaunga mambo ya mchuzi mchuzi. Ushanifahamu? Akatokea mama mmoja akapaki Velosa pembeni pale. Plate number kama sikosei namba D. Mpya. Kapaki pale pap, anakusanya kusanya bidhaa. Weka bamia, weka sijui nini, weka sijui nini. Vile vitu fuko hilo anapakiliwa kwenye gari. Wakati huko anakuja kuendelea kuchagua chagua, akatokea kijana mmoja naye. Huyu kijana sasa, haya mambo yenu haya ya smartphone haya. Hizi smartphone zinaweza zikamponza mtu. Yule kijana anakuja huko ana chat hivi. Chati naye kumbe alikuwa anataka kuchukua bidhaa za nyumbani. Unajua mambo ni kusaidiana. Kuna mtu mwingine anaona kwamba ni upuuzi. Kuna mtu mwingine, sijasema wewe, mimi ama yule, ila najaribu kusema kuna mtu mwingine anaona kwamba ni upuuzi, eti mwanaume anaenda sokoni ananunua bidhaa za nyumbani. Haya ni mambo ya kusaidiana na inawezekana, sio wivu wala sio nini. Na ndio huyu jamaa ambaye alikuwa na smartphone yake ana chat, alikuja kununua bidhaa pale ili apeleke nyumbani, ambazo na yule mama naye ananunua. Hawa watu hawajuani, watu wawili hawajuani. Yule mama nimekwambia amekuja na Verosa, huyu jamaa amekuja kwa mguu. Huyu bwana wakati anaendelea naye kuchagua vitu ambavyo anahitaji kwa mahitaji yake, wakiwa meza ile ile moja pale Mbezi kwa Makabe stendi kwa pembeni hivi. Mama si ndo kapiga jicho, anamwangalia yule mshikaji. Anamkuta yule mshikaji ana smartphone. Ile smartphone ni Sony kama sikosei. Ni Sony kama ya kwangu. Sony yangu iko wapi? Unajua studio vitu vyote vimekamilika, lazima tuende na mifano. Alikuwa na Sony kama hii, kama unaweza kuipata vizuri. Ndio yule bwana alikuwa nayo anachat nayo ile Sony. Yule mama kupiga kichwa kuiona yule mama kaangusha ukunga ambao sijawahi tegemea. Alipiga bonge ya kelele. Nikizungumzia ukunga, unajua vijijini ile yoye ile. Watu wote wakashtuka lile eneo. Yule mama machozi anamwagika hivi analia. Watu, mama vipi? Kimetokea nini? Mama anachukua pochi yake, anafunua jamani, anatoa vitu kabisa, madokumenti anatupa chini. Oneni jamani. Hii simu, ngoja. Hii simu usione ya mchezo mchezo, ni karibia milioni 7. Hii Sony. Na ukitaka hata details zake unaweza kunitafuta nikakwambia. Yule mama anapiga kelele, simu yake haioni, na simu yake anasema ndo anayo yule jamaa ambaye alikuja pale naye anachagua bidhaa. Kwa ile pochi kuangaliwa simu hamna. Kama unavyojua raia waliokosa elimu. Sisemi wa wapi, ila nasema raia waliokosa elimu. Na si watu wote. Raia waliokosa elimu wakiambiwa wewe mwizi, hawakopeshi. Ni kipigo, yaani hawaulizi. So na wewe mwizi utaulizwa hadi habari hizo za kwa hamna. Kwa yule bwana ni mtu naye na alikuwa na heshima zake na familia yake, hasa alichezea. So alichezea kwamba alichezea simu yake kwa alikuwa na chati. Ni kipigo, kipigo, kipigo. Kwa kweli ilinisikitisha, iliniuma. Lakini bado pia niwapongeze jeshi la polisi kwa doria ambazo wanapita kila baada ya sekunde ama dakika kadhaa. Hivi vitu vinatusaidia sana kwenye haya matukio ambayo huwa yanajitokeza ghafla kama hivi. Bahati nzuri ilikatisha pale jeshi la polisi Defender. Ikaona ule mzozo, jamaa kachapa suka uso, mdomo ushavimba hivi. Wakaingilia kati, nini? Hau bana mwizi kaiba simu ya mama, simu hii hapa. Na ukiangalia kwa yule mama kwa hali alionayo ile ya huzuni anayoonyesha na kile kilio na vitu anavyomiliki, unaamini moja kwa moja yule mama hawezi kusema uongo. Sasa kwa nini napongeza jeshi la polisi? Yaani wakiambiwa wewe mchawi, wewe mwizi, wanasema habari zote tutakwenda kujua kituoni. Na ndicho kilichofanyika pale. Huyu si mwizi, panda kwenye Defender. Wewe mama, mimi ni gari yangu ile. Washa gari yako, ongoza nyuma, habari zenu tutaenda kujua kituoni.
Pakiwa wale pa kituo cha polisi. Walipofika sasa kituo cha polisi, mama anaambiwa, una uhakika hii ni simu yako? Akasema ndio. Yule bwana naye anaulizwa, una uhakika hii ni simu yako? Jamaa yule anabidi aitikie kwa kichwa. Domo lishavimba hivi. Meno sijui kama alikuwa hajatoka. Sijui, lakini mdomo ni hivi. Una uhakika nawe ni simu yako? Aitikia na kichwa ndio. Simu iko on, kumbuka kipindi chote. Askari wakachukua simu ya kwao binafsi, wakaambia mama, taja namba zako. Mama akataja namba zikanani, ikapigwa simu pale. Pap, simu inaita. Haiti pale tulipokuwa na hii simu nyingine ambayo iko on, ila inaita sehemu nyingine. Mama, mbona simu yako inaonekana inaita sehemu nyingine? Ah, simu yangu ndio hii. Mara kidogo simu imepokelewa. Halo, we nani? Kisichana kibinti kidogo hivi. Yaani siwezi kukadiria miaka, lakini kinaonekana ni kitundu kitundu tu kama cha miaka 9-10 hivi. Kibinti tu kwa jinsi ninavyohisi ile sauti nilivyoisikia. Halo, we nani? Kaambia bwana, hapa ni jeshi la polisi. Mamako yupo? Sasa mama katoka, kasahau simu nyumbani, simu yake ndio hii hapa, nimeona inaita, nimepokea. Pale pale kwa speaker loud. Mama yule anasikia, huyu bwana anasikia. Umeona jeshi la polisi linavyoweka vitu sawa? Pata picha hapo. Yule bwana kashapigwa nusu afe kukosa kutokea chombo cha usalama kama hicho. Akatulia. Mama, sasa tunafanyaje? Anaulizwa kituoni. Umemsababishia huyu matatizo kwa kutokuhakiki na kutambua mzigo wako uliwacha wapi. Huyu anayeongea nafikiri mtoto wako ama mdogo wako, si hatuna haja ya kujua, lakini anasema umesahau simu nyumbani. Wote tunasikia. Yule mama pale ikabidi aanze kupiga magoti, amwambie yule bwana, yani kwa kweli nimekukosea, ila nachoweza mimi kukifanya na cheki hapa, na kuandikia cheki ya milioni 40 kama fidia, na hii gari nilokuja nayo hapa nje na kuachia. Ni kweli umetaka kufa kwa sababu yangu baba, kaka, na kuomba chonde chonde mambo yetu ya hebu fikia, atampa milioni 40, ataandika kwenye cheki chini ya jeshi la polisi, na ile gari alokuja nayo pale atamkabidhi funguo na document. Muda ule ule yule bwana akapata mshtuko, akashtuka pa. Akaulizwa pale kituoni, bwana vipi? Unamsikia mama anavyoongea? Akasema eh, lakini bwana ana mkojo. Bwana nenda kakojoe. Akatoka kwenye choo akaenda kukojoa. Kurudi pale habari kwa imeisha. Sasa unajua habari imeishaje? Kumbe huyu jamaa alikuwa anaota.
What? Huh?
Yaani hiki chote cha kusimulia, huyu bwana kumbe alikuwa anaota. Sasa kwenda kukojoa karudi. Yaani unajua ukiwa mtu mzima tapu, kuna vita, kuna time unashtuka mkojo. Ukienda chooni ukirudi ile ndoto ujue haiwezi kuendelea. Kwa ile ndoto ilishia pale pale. Hamna milioni 40, hamna kupewa kukabidhiwa gari funguo wala nini. Chao, usisahau kusubscribe. HADITHI TIME.